Tusalie kwenye masuala yanayofungamana na afya, mtazamaji, ambapo utamaduni potovu umelaumiwa kwa kushawishi ukiukaji wa haki za kibinadamu na kuchangia dhuluma za kijinsia. Washikadau kutoka kwa sekta ya afya, wa mashirika ya kijamii na watetezi wa haki za kijinsia walikashifu ukiukaji wa haki hizo wakati wa warsha iliyoandaliwa na Baraza la Kitaifa la Makanisa humo nchini katika kanisa la Gitembe COG, kaunti ya Kisii. Masomo Lidi, ambaye ni afisa wa idara ya afya, alilalamikia ongezeko la visa vya dhuluma za kimapenzi miongoni mwa watoto wa kike kutoka kwa watu walio na uhusiano wa karibu nao.
Watoto wadogo miaka 18 and less wameweza kudhulumiwa kimapenzi, na pia kuna issues za defilement, kuna issues za intimate partner violence, na pia tuko na issues za hata wamama kuchapa wanaume wao.
Unaweza pata haiwezi isha siku 2 ama 3 kabla mtu hajakuja kuripoti ya kwamba amedhulumiwa kwa kijinsia ama ameumizwa ama amepigwa ama amepewa vitisho. Kwa hivyo ni vitu ambazo zinaendelea na ziko.
Kama amedhulumiwa, tunapewa habari na sisi tunaripoti kwa polisi, na huyu mtu amedhulumiwa anapelekwa hospitali, ambaye pia inafuatiliwa mpaka kotini, ya kwamba inaonekana ipate ya kwamba mwenye kudhulumiwa.